Mimi nimeona Canaan, nimeona Canaan inakaa mzuri, na mimi nataka watu wetu twende Canaan, si ndio? Sisi watu wa Trans Nzoia wote sisi ni jamii moja, wachana ni mambo ya ukabila ukabila ndogo ndogo hii. Sisi ni jamii moja, nataka twende Canaan pamoja, ama namna gani? Tupendane, tushikane namna hii vizuri. Kila mtu akiuliza asema ah, kule Trans Nzoia iko sorted, Western iko sorted, wanaongea na sauti moja, si ndio? Hawa viongozi wa sasa kazi yao ni divide and rule. Wakienda kule kwa Waluhya wanasema wewe ni Mwidakho, wewe ni Mwisukha, wewe ni Maragoli, wewe ni Mtiriki, wewe sijui ni Msamia, wewe sijui ni Mnyala, wewe sijui ni nani. Wanagawa watu, wanagawa watu. Mkigawana namna hiyo wanapita katikati. Saa hizi Waluhya, hii Waluhya mnatakana kuwa na ujumbe 45. Ford Kenya iko na ujumbe tano. ANC iko na ujumbe tano. Hata gavana ya Mudavadi ni mtu ya ODM. Ama nyinyi hamna hii habari? DAP iko na hiyo 15. Hiyo ingine 30 iko na nani? Iko na ODM, iko na Jubilee, iko na gani ingine? Iko na UDA. Mutaenda kwa meza namna hiyo namna gani? Kama nyinyi watu wa CLP mnajasia watu wengine wengine wengine, ugali sosa, ugali sosa, ugali sosa. Hiyo meza mtafikaje huko? Mtafika huko kweli? Wakenya wote wamekubali ya kwamba jamii ya Wakalenjin wamekuwa na rais mara ngapi? Moi alikuwa president miaka 24. Kweli ama uongo? Alikuwa vice president miaka 12, si ndio? Waziri President Ruto saizi ako miaka yake 5, anaweza kuongeza ingine tano, si ndio? Ikuwe ngapi? Yote itakuwa ngapi? 30 34 ama namna gani? Mzee Kenyatta aliongoza miaka 15. Kenyatta senior, si ndio? Kibaki akaongeza 10, ikakuwa ngapi? 25, si ndio? Uhuru akaongeza ikakuwa ngapi? 35. Jamii mbili, Ruto akimaliza yake itakuwa imeongeza Kenya miaka 69. Waluhya ambao nyinyi ndio wengi Kenya hii namba 2, hata tuko namba 1, maana mimi najua hata Wakikuyu wako hapa. Hata Wakikuyu hapa wanazanga mtoto mmoja. Mama Mkikuyu kuongezea mtoto ya pili bwana, mna negotiate mbaya sana. Hata unaweza kumlipa ndiye akubali, si ndio? Lakini yetu hatuulizangi na kujanga naturally. Tuko wengi ama tuko wengi? Sasa jamii zote zimekubali kwamba wakati huu ikifika 2032 lazima Mluhya apewe. Wote wamekubali, everybody is like that. Wakale wako guilty, Wakikuyu wanasema hapana, lazima ikuwe Mluhya. Hii Waluhya wamenyanyaswa miaka mingi. Lakini Waluhya wenyewe, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku, mwingine anaita yeye ni Yesu ya Tongareni, mwingine ati ni Papa wa Roma, mwingine ati sasa, who will take you seriously? Wewe ukienda Mandera, kule kuna border post ya kwanza ya Kenya, yaani beacon ya kwanza ya Kenya iko Mandera. Uende Mandera na uambie watu wewe unataka kuwa rais wa Kenya na unaitwa Papa wa Roma, wewe utapata kura ngapi? You look like a joke, unakaa kama likobezi, ndio? Sasa tumesema sisi hatutakuwa watu wa kufanyia mzaha tena. Wacha tuende kule, maana watoto wamesoma, wako kazi kubwa kubwa, hakuna mtu ya kuwasaidia. Twende kule mbele, Wakenya wengine watuunge mkono pia, sisi tuongoze taifa hili. Ama namna gani? Mimi nikisema hivyo nimefanya makosa? Nimefanya makosa kweli? Mambo mengine yote ya dunia hii, ile kazi mlipatia niwafanyie, mimi nitawafanyia. Si ndio tumeanza juzi? Chama ya Ford Kenya iliingiza Trans Nzoia kwa shimo. Mimi najaribu kutoa kaunti yetu kwa shimo.